The Bantu, The Bantu.
Mtazamaji, leo tuko Zanzibar na mimi na wenzangu akiwemo Rahul tumefika hapa, na kubwa zaidi ni kujumuika na Wazanzibari katika kusherehekea miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mengi yanazungumzwa, shughuli mbalimbali zimekuwa zikifanyika tokea mwishoni mwa mwaka 2023, lakini bado pia mwaka huu 2024 iko miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo imekuwa ikizinduliwa hapa visiwani Zanzibar. Lakini ukizungumza kuhusiana na mapinduzi ya Zanzibar huachi kumzungumza Sheikh Abeid Amani Karume ambaye ni rais wa kwanza wa Zanzibar, lakini pia ni mwasisi wa taifa hili la Zanzibar na ndiye ambaye aliongoza mapinduzi haya ambayo leo tunasherehekea miaka 60 tokea kufanyika kwake. Sasa ndani ya familia yake pia tunaye mtoto ambaye ni mwanasiasa, ni balozi na ni kiongozi pia wa serikali kwa nyakati tofauti tofauti huko nyuma tulikotoka. Bahati nzuri kwake ni kwamba akiwa ni miaka 22 tu alikusha kuingia serikalini akitumika kama naibu waziri, lakini amekulia, amelelewa na mzee wake ambaye alikuwa ni rais wa visiwa hivi vya Zanzibar na ndiye mwanamapinduzi pia nambari moja kwenye nchi ya Zanzibar. Kwa hiyo tuko hapa kwake kwa ajili ya kuzungumza naye na kushare naye experience mbalimbali kuhusiana na hili la miaka 60 ya mapinduzi. Balozi Abeid Amani Karume, ni furaha sana kukutembelea kwa siku ya leo.
Mimi nimefurahi mmekuja.
Habari za Zanzibar?
Zanzibar tuko vizuri bwana. Mimi nashukuru. Tuko vizuri sana.
Heri ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Nashukuru sana bwana.
Naam.
Nashukuru sana.
Tumekutembelea leo kwa sababu tunajua mzee wako kwa maana ya baba mzazi ndiye ambaye alikuwa kiongozi ama mwana mapinduzi nambari moja visiwani Zanzibar. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao inawezekana ulikuwa naye kwa muda mrefu zaidi kuliko hata watu wengine ndani ya familia kwa ujumla na hata nje ya familia. Na natamani kidogo turejeshe nyuma zama zile miaka 60 iliyopita tarehe 12 Januari. Na hata nyuma kidogo vile ambavyo ilikuwa na kile ambacho mzee labda ulikuwa ukimsikia akizungumza mara nyingi zaidi kuhusiana na swala la mapinduzi. Ilikuwa ni kitu gani hicho?
Mimi nikumbuke ni siku ya mapinduzi, bahati nzuri tulikuwa hapa Zanzibar.
Naam.
Tulikuja likizo hapa. Tulikuwa tunasoma Nyasaland, siku hizi inaitwa Malawi.
Mm.
Sasa mwaka ule, mwaka 63 tukaja Disemba.
Mm?
Katikati ya mwezi wa Disemba tukaja likizo.
Naam.
Kwa sababu likizo za Kiingereza zile wale wana likizo Juni, Julai. Zamani ilikuwa Disemba.
Okay. Mhm.
Disemba mpaka Januari. Nasema ndio wakati wa hali ya hewa nzuri.
Naam. Mm.
Hali ya hewa inakuwa joto wakati huo, lakini huku kulikuwa wanakisia ndio summer yetu.
Naam, naam.
Kwa tulikuja likizo hapa, lakini ikafika ile tarehe 12 mapinduzi yalitokea. Sisi tuko hapa na Mzee Karume yuko hapa hapa. Watu wanadai kwamba Mzee Karume alipelekwa mafichoni Dar es Salaam, sio bwana.
Alikuwepo Zanzibar.
Alikuwa Zanzibar hapa hapa.
Naam.
Aha. Lakini tulikuwa tunasikia sikia minong'ono minong'ono kwamba hatukubali sisi, hatukubali uhuru huu si uhuru wa haki, na wakawa wanaelezea historia ya hizi chaguzi zote zile zilizofanyika hapa kwamba wamepata ushindi upinzani kwa ujanja ujanja, na hadithi zake zimeshaelezwa, watu wengi wanajua mambo ya ujanja ujanja yalifanyika.
Mm. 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 Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo watu walikuwa wamejikita hapa kwamba leo iko siku tufanye mapinduzi, na ni mapinduzi kweli yaliongozwa na Mzee Karume, na sio Mzee Karume peke yake, na Mzee Jumbe alikuwa anayajua.
Mm.
Aliniambia mwenyewe, anasema yeye siku ile ya mapinduzi, siku ya Jumamosi, kabla ya kuingia Jumapili saa 1 usiku, polisi walimfuata nyumbani kwake, alikuwa anakaa Mpirani.
Naam. Mm. Mm.
Polisi walikuwa wamesikia sikia maneno, walimfuata nyumbani kwake saa 1:30 ya usiku na gari ya polisi.
Mm. Kwa bwana tunasikia mnapanga mapinduzi.
Aha. Wakaenda wakamchukua wakampeleka kituo cha polisi. Kufika kule kituo cha polisi wakamwambia nyinyi hapa Shirazi tumesikia mnapanga mapinduzi. Wewe ni kiongozi wa Shirazi. Tuambie. Kwa nini mnapanga kufanya mapinduzi? Mzee Jumbe akasema mimi ilinisaidia sana kwamba mimi nilikuwa kweli kiongozi, lakini mambo mengine haya wanafanya vijana wetu kule, mimi nilikuwa siyajui.
Wakaulizwe wao.
Mimi siyajui. Sasa ilinisaidia sana, niwaelezeni.
Mm.
Mambo mengine nilikuwa siyajui. Nilikataa, tukasema mimi sijui mpango huo.
Mm.
Lakini kweli ya Shirazi ndio walipanga hivyo kwamba maana mtu nyang'anywa
Haki zetu.
tufanye mapinduzi. Na ni mapinduzi kweli. Viongozi ndio walikuwa wameyapanga. Kuna kijana mmoja hapa Alikwenda kwenye TV na ana haki yake kutoa maoni yake.
Mm.
Na akanisema sema kule, akasema kwamba huyu Balozi Karume anamwambia aache kiburi kwamba baba yake sio alikuwa rais wa kwanza, baba yake sio alikuwa kiongozi wa mapinduzi, aache jeuri.
Mwana mapinduzi. Mm.
Sisi tunaweza tukamweka pale pabaya.
Mm.
Unaona? Sasa mimi nikajibu tu kwenye mitandao, nikajibu nikasema, jamani, hii kusema kwamba aliendelea kusema sana baba yake ndio wamepindua, walipindua Youth League wa African Party.
Mm. Naam.
Sasa nikasema sasa ikiwa Youth League wa African Party ndio wamekwenda kuyapanga mapinduzi, waliongozwa na nani?
Fanya mapinduzi.
Sio waliongozwa na president wa Afro Shirazi Party na kina Mzee Jumbe walikuwa huko, organizing secretary, kina Mzee Thabit walikuwa wanajua, wao ndio wanaongoza.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Na kwa nini baada ya mapinduzi tukofaulu? Wao vijana wanafanya mapinduzi wakamwita Mzee Karume kama wewe ndio rais. Watu wanafanya mapinduzi wao wenyewe, tachagua na wenyewe kwa wenyewe, mmoja awe rais.
Mm. Kabisa naam. Hawezi kumchagua mtu ambaye hakuwepo.
Hakuwepo au mtu
Naam. Mm. Hakushiriki naam.
hakushiriki. Kwa yule ndio anaongoza mapinduzi.
Mm. Kwa story kwamba kuna Waganda sijui wa Kenya walifika pia wakati huo wakasaidia saidia, ni story pia za uongo.
Ziko hadithi hizo, ni kweli. Ni kweli kwamba sisi Wazanzibari wengi, unajua kwa sababu ya Uislamu, sisi watu wa Uislamu tumefundishwa, hata Wakristo, nilikwenda Catholic school pia wanafundisha kwamba watu kukaa katika hali ya amani na utulivu.
Mm.
Hakuna mtu akataa. Na hii ninazungumzia baada ya kuheshimu katiba tangu zamani, wakati Lancaster House kule walituambia kwamba ikiwa hamtaki kuwa na sultani, mnataka kumuondoa sultani katika katiba, basi hamwezi kushiriki katika uchaguzi.
Mm. Mm.
Imekuwa blackmail.
Mm.
Basi mimi nasema katiba lazima iheshimiwe, lakini ikiwa wengi nyinyi mnaona kwamba ile katiba haiko sawa na ina mapungufu, na haki kwenda kusema wahusika kwamba jamani, kipengele hichi si kizuri.
Na mapungufu. Tukiondosha naam.
Na pale uliponiambia kwamba mbona kuna watu wanalalamika, upinzani wanalalamika kwamba hii katiba ya Jamhuri ya Muungano imetengenezwa upendelee sisi.
Mm.
Hiyo si kweli.
Mm.
Ukweli ni kwamba ziko nchi jirani kwa katiba hiyo hiyo ya zamani ilikuwa inapendelea chama tawala, mbona upinzani wamepata fursa ya kuingia madarakani? Na katiba ndio hiyo.
Yeah.
Kwa hivyo wanapozungumza baada ya tume nakubali. Na namshukuru sana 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 sana. Kwa hiyo Tanzania tuna bahati ya kupata marais wazuri. Sana. Rais wetu kaliona hilo, akasema kama mnataka kufanya marekebisho ili watu wetu wapate jinsi ya kupewa haki, fanyeni marekebisho.
Mm. Mm.
Nakubali hilo.
Mm. Nikurejeshe nyuma kidogo balozi, natamani kusikia kile ambacho mzee alikuwa akikizungumza kama sababu ya kumsukuma kuandaa mapinduzi. Alikuwa anavizungumzia vitu gani haswa ambavyo yeye alikuwa anafikiri kwamba vinafanyika ndivyo sivyo kwa Wazanzibari?
Hapana, mimi naweza nikasema tu kwamba hakupata fursa ya kutosha, hakupata fursa ya kutosha
Mm. Kuyazungumza.
kuzungumza mambo hayo, kwa sababu yeye alikuwa katika opposition. Na opposition ile ilikuwa inakwenda kikatiba, ilikuwa lazima akubali kufuata ile katiba.
Mm.
Lakini kuna jambo moja ambalo wenzake aliwaficha, ni kusema kwamba tukubali katiba hii japo mbovu, lakini iko siku tunaweza tukairekebisha hii.
Mm.
Lakini hakutamka hasa kwamba tutawapindua, kwa sababu jambo lile ni hatari.
Yeah.
Na kama unapanga kupindua nchi, basi useme tena wewe unaweza kwamba je, tutapindua hiyo tuje.
Mm.
Kwa sababu kuna kiongozi mmoja wa upinzani aliambiwa kwamba hawa wanapanga kupindua serikali, akasema wala wasijaribu, watapata matatizo makubwa.
Sababu nao.
Ndio nilikuwa ninataka nimwambie yule kijana kwamba unasema kwamba Mzee Karume wala alikuwa hakuhusika na mambo ya mapinduzi. Yaani mapinduzi yasingefaulu yani. Kijana yule angethubutu kwenda kortini wakati Mzee Karume ashapandishwa kizimbani pale, anaambiwa wewe uliongoza mapinduzi, huyu kijana yule atamtetea Mzee Karume kwamba huyu haijamhusu kitu.
Mm.
Wapi? Wapi? Unapoamua kitu na ujiambie.
Mm. Uungwaji mkono wenyewe wa wananchi wa Zanzibar ulikuwa ni mkubwa kiasi gani kwa mzee Karume?
Ulikuwa mkubwa sana kwa sababu wapiga kura wengi walikuwa na support Afro Shirazi Party, walikuwa kisiwa cha Unguja.
Mm. Mm. Mm.
Na makao makuu ya serikali ni Unguja.
Mm.
Tatizo walilopata ilikuwa ni moja tu, kwamba Mji Mkongwe. Huko Mji Mkongwe ilikuwa kwa sababu wageni wengi walikuwa wanaishi.
Naam, naam.
Wazungu wakiishi huko, ingawa wengine walikuwa wanaishi Mazizini huko, lakini wazungu walikuwa nini, English club yao iko huko, Mambo mengi yalikuwa, Wahindi walikuwa wengi sana hapa.
Mm. Mm.
Alafu wale wote wale walikuwa wanaunga mkono chama cha upinzani.
Mm. Naam.
Sasa huko Fisheries sisi ni wanyonge wanyonge tu. Sasa mzee Karume ilikuja ikamtia hasira ile kwamba hao Wahindi tulikuwa tunaita mabepari. Ha? Tunaita mabepari.
Mabepari. Naam.
Basi baada ya mapinduzi tu tukalifanyia kazi hiyo kwamba wafanya biashara tuliwabana sana. Maana wengine tukawafungia biashara zao, biashara tunafanya wenyewe.
Mm.
Ile Zanzibar State Trading Corporation tukaiunda, ni kazi yake kusafirisha karafuu. Juzi nimeambiwa kwamba watakuwa wanafanya kazi ya ziada ya kuagiza pia mchele, sukari, nini, taagiza.
Mm. Mm.
Sawa sawa, Zanzibar State Trading Corporation ndio kazi yake. Nabadilisha sheria kidogo, naongeza yanafanyika.
Mambo yanafanyika na.
Sasa lile mzee Karume alilisimamia sana mpaka tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaimbishwa nyimbo za chama Fisheries Party kwamba hataki mabepari.
The Bantu.